Ndiye. Uko tayari? E bwana kiongozi, mimi sikupatii hongera. Sikupi hongera leo.
Kwa nini?
Ah, sasa nakupatiaje hongera rafiki yangu, uwanja wa nyumbani 0-0 na mifumo yote na mitatu yote ndugu yangu.
Kwa nini mlitaka mgundue nini kwenye hii mechi?
Tulitaka tugundue pira linavyopigwa, pira mitatu na mifumo yake.
Unajua mashindano makubwa watu wanacheza kufuzu, hawachezi kushinda. Sasa kama umemaliza mechi ugenini, unachotakiwa ni kujipumzisha. Ndio maana niliwaambia hii jezi mimi nimeivaa ni mtoko. Yaani leo hakukuwa na mechi ya ushindani kama mnavyojua, na ndio kilichotokea. Ushangae mimi mechi za nyumbani navaa jezi ya blue. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba sisi tulikuwa yaani tunataka kufuzu, kuvuka, kwa sababu hizi ni hatua zetu ambazo siku zote ndio hatua ambazo si watu tunaziishi yani. Kwa hiyo tulichokipata ndio hicho hapo. Najua watu watakuwa wamenung'unika kwa sababu wamezoea Simba ile ya kwa Mkapa hatoki mtu, kwa sababu ilikuwa lazima upate matokeo kutokana na matokeo unayopata ugenini. Sasa matokeo yalishapatikana ugenini, uje upambane upate kitu gani? Ndio maana wengine tumevaa mavazi yetu ya sikukuu na pia wachezaji wa surprise, ndio ikaitwa Simba Day Part 2.
Lakini watu walikuwa na matamanio makubwa, hususan wadau wa Simba Sports Club kwamba leo wamepungukiwa sana magoli Nsingizini, wanapigwa goli 5 mpaka goli 6. Hali imekuwa tofauti, na kuna wakati mpaka wachezaji wao walikuwa wanaonyesha hamasa ya kwamba mshangilie, muendelee kushangilia. Hii kwako unaona kama inamaanisha nini? Kwamba wamewamudu, wamewawini ama wamewaweza?
Mpira wa kimashindano unakuwa vile, kuna muda hata unapoona hata wewe labda Ahali, angalia gemu za Ahali, mfano gemu aliocheza ya mwisho kwenda kutafuta hatua ya kuingia makundi msimu wa tatu uliopita nyuma, alicheza na Al Hilal Omdurman. Angalia Ahali alivyokuwa mtumwa yeye, alipita kwa goli moja ambalo alikuwa yeye anacheza kama underdog, anacheza kama timu ya pili. Lakini kwa nini? Narudia tena, mashindano ya Afrika hahitaji kuremba mwandiko. Nachotakiwa ni kupata matokeo ya kukuvusha, sio kitu kingine, kwa sababu Simba hata angecheza mpira biriani hapa afa akakosa matokeo, ikagongwa visigino na nini, hakuna mtu angetoka akaelewa hapa. Ila tu kinachoshindwa watu wanachoshindwa kukielewa ni kwamba wamezoea Simba kuja kutafutia matokeo uwanja wa Mkapa ili aende hatua inayofuata. Sasa matokeo alishayapata. Narudia tena, kilichofanyika leo ni surprise na kutimiza tu kanuni ya mpira wa miguu, kwa sababu hata wale Nsingizini Hotspurs wametoka kule kwao, wamekuja kwa ajili ya kutimiza kanuni ya kafu kwamba hata umefungwa goli 100 lazima ukacheze mechi ya marudiano.
Unaamini kwamba hiki ambacho unakiamini wewe kwamba leo ilikuwa ni burudani, kila mwana Simba ataamini hivyo?
Ndio naweza kuwafikishia elimu hii hapa. Watu hawakuamini, hata sehemu ambayo nilikuwa nimekaa mimi nilikuwa nashangilia natoka jasho, lakini watu walikuwa kama wananungunika. Ila sasa hii ni elimu ambayo kupitia media hii hapa watu wajue kwamba hii mpira kuna mechi za kwenda kufanya maamuzi ambazo hazihitaji kulemba mwandiko. Na wakumbusha watu, mechi ya Simba na Red Arrow ilikuwa ya maamuzi Simba apate matokeo kwa Mkapa. Simba na Vita Club ilikuwa ya maamuzi Simba apate matokeo kwa Mkapa. Simba na Nkana Red Devil ilikuwa hivyo hivyo. Simba na Ahli Tripoli ilikuwa hivyo hivyo. Sasa ndio ile unaona pira la Simba ambalo sasa unaona watu wanavuta mvuka wa tanuri, lakini game kama hii imeshinda 3 away. Alafu uje sasa utafute kuumizana ufanye nini wakati hapo unatakiwa ufiche silaha, kwa sababu mechi za makundi unakutana na watu ambao wenyewe pia wamepambana wakafika pale. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kimefichwa hapo. Pira mapete, pira tunasema mazagazaga, yaani mapete na matatu na jumlisha inaitwa mazagazaga. Lilikuwa limefichwa sasa hizo mbinu kwa ajili ya kuelekea mashindano ya makundi.
Mna mechi kubwa mbele yenu, mnakuja kukutana na Azam baada ya kukutana na TRA hiyo tarehe 30, tarehe 2 mnakutana na Azam. Kwa kiwango chenu cha Simba Sport Club kwenye huu mchezo, mnaamini Azam tawamudu? Licha ya kwamba unasema ilikuwa ni burudani leo, lakini watu wanaamini kwamba kwenye burudani kuna vitu vitu, huenda mngepiga goli 2 3 ingekuwa zaidi ya burudani ambazo mlikuwa mnatarajia leo. Azam wanawasubiri. Hashim Ibwe ameshatoa salama ya kwamba anawasubiri baada ya kumpiga KMKM goli 7. Wewe kama shabiki wa Simba Sport Club ambaye umetoka mbali Lushoto kuja Dar es Salaam,
Hashim Ibwe ni kazi yake. Unajua msemaji kazi yake ni kusifia cha kwake. Lakini nimkumbushe kwamba amemfunga KMKM, anakuja kucheza na Simba. Simba amecheza na Nsingizini Hotspurs, anaenda kucheza na Azam. Unaona kabisa hapo kila mechi inahitaji ina mipango yake. Mashindano ya kimataifa kama nilivyokuambia, lakini ligi pia unakuta kuna watu walicheza na Mbeya City hapa, walisumbuliwa na Mbeya City, lakini wakicheza na timu nyingine wao wanashinda. Sasa kwenye ligi wao wasiseme hivyo, kwa sababu kwanza wao hata rekodi inaonyesha kabisa mara nyingi wamefungwa na Simba mara nyingi. Sasa yeye kusema hivyo ni sehemu ya tambo. Unajua hata kama unaenda kupigwa, lakini lazima ujitetee. Huwezi kusema leo naenda kufungwa na fulani, lazima uweke tambo. Umeona hata Nsingizini Hotspurs wakati wanarudi kutoka mapumziko, kuna kiongozi wao alikuwa anasema tunawaua hapa. Yaani anaamini hizo dakika 45 anaweza kupata matokeo. Ndio mpira unavyotaka, unataka huo ujasiri. Kwa hiyo alichosema Hashim Ibwe wala mimi simpingi, kwa sababu kila mtu Lazima uheshimu maoni yake, lakini kwa maoni yangu mimi hiyo ni mechi nyingine ambayo ina plani nyingine. Sasa kama labda watu watachukulia walivyocheza na Nsingizini na ndio mechi itakayokuwa mechi nyingine mbele, basi inawezekana basi kwamba Simba, kwa sababu kuna kipindi alifunga Al Ahly hapa akamfunga Wydad hapa, angeweza kutofungwa na timu yoyote, lakini tuliona Simba kuna kipindi alidraw na Fountain Gate kule kwa raha. Sasa mpira uko hivyo kwamba kila mechi na plani zake. Kwa hiyo kwangu mimi ninasema tu ni maneno ya msemaji, lakini ukweli anaujua moyoni.
Mumekosa milioni 5 5 za goli la mama, kitu ambacho kilikuwa kinaleta hamasa, kinachangamsha na kinaburudisha. Wewe kama shabiki, tukiachana wachezaji kwamba wangejisikiaje, wewe binafsi kuzikosa zile pesa za mama, hujajisikia kinyonge?
Kwanza hizo hela za mama tumezichukua sana, mpaka kuna muda unaona huruma kwa sababu yeye tu kaahidi mwenyewe. Lakini cha pili, wanaozifaidi hizi hela za goli la mama ni hao ambao mashabiki wao wanaingia bure. Chamazi mechi mbili watu wameingia bure, kwa Mkapa jana watu wameingia bure. Kwa hiyo hizo hela za goli la mama angalau ndio kidogo zinafariji, lakini kama sisi sio kitu, kwa sababu leo hivi tumeingia uwanjani hapa, japo hatujajaza uwanja, lakini ni pesa imeingia. Nenda kapiga mahesabu hela iliyoingia leo. VIPB karibia eneo lote tu kama tumelijaza, piga mahesabu 20,000 20,000, watu wanaingia VIPB pale ni kama 15,000. Nenda VIPA ilikuwa sold out. Weka tu kama watu 8,000. Nenda mzunguko sehemu ya 5,000 5,000, nenda kule sijui kwa 250,000 na 150,000. Unajua kabisa si hao masuala ya goli la mama ni hela tu ambazo zinaenda kwa kama vocha kwa wachezaji. Wanaenda kujuta labda ni wachezaji ambao ni vocha zao, lakini pia wenyewe pia sikuona shauku wa kutaka kufuata goli kwa sababu walikuwa kwanza hawataki kuchafua na ni kwa sababu Nsingizini Hotspurs walijizima data. Ukicheza na mtu ambaye hana cha kupoteza, kuna muda usipokaa vizuri anaweza kukudhalilisha. Ndio kitu ambacho wachezaji walifanya heshima, na kweli mechi imetoka bila goli. Kwangu mimi ni heshima kubwa sana.
Kumekuwa na taratibu ambazo Simba ama Yanga mmoja akifanya vibaya kwenye mechi yake, kuna masimango, kuna kutaniwa, kuna kuzomewa. Sare ya leo nyumbani kwenye dimba la Mkapa chini ya kocha Matatu ambaye mlijivunia kwamba atafanya maajabu na mkasema ya kwamba pengine leo anaweza akafanya mara mbili ya kile alichokifanya kule Uswetini, lakini imetoka 0-0. Umejiandaje kama shabiki wa Simba Sport Club kupokea kashfa na utani kutoka watani zenu wa jadi?
Mimi kwanza nachojua Simba kafuzu, ndio maana umeona tumetoka na vibe hapa. Hicho ndio kitu cha kwanza. Cha pili, sidhani kama watakuwa wanakosa kumbukumbu ya kufikiri vizuri kwamba wao aibu ya kwanza ni kuingia uwanjani bila kulipa hela, ambapo tunajua timu ili ziende vizuri, zifanye vizuri duniani lazima mashabiki walipe viingilio. Lakini wao kama wataenda kutusema sisi wanashindwa kujilaumu kwa nini wameshindwa kulipa viingilio. Ujue kwanza kuna muda mimi nawaza timu yao, sijui mara wachinjiane supu, mara sijui waingizane uwanjani bure. Na hizi timu inaendeshwa kwa chuma ulete, kwamba kuna muda hata hela zetu hatuzioni, lakini zinaenda kwao. Hamna timu inayoendeshwa bila hela. Sasa hela, yaani timu yao inaendeshwa kichuma ulete.
Wanawaibia pesa,
Yaani hilo nasema kabisa kwamba haiwezekani timu ya mpira wa miguu huna viingilio alafu unapikia watu supu, bado jezi zako zinatoka hata msimu haujaanza unaziuza 15,000 na bado unapata hela ya kujiendesha. Maana yake ni kwamba uenda ikawa wanatupiga chuma ulete, hela zetu hatuzioni. Sasa
lakini wao wanasema ni matajiri wakubwa, kwa sababu ndio maana wanagawa juisi kuna nini, kwa sababu wanajiamini, wana vitu vikubwa.
hata Manchester United ni matajiri wakubwa, lakini mashabiki wote pale Old Trafford, hata kama Manchester inakosa matokeo, watu wanalipa viingilio na ndio maendeleo ya timu. Sasa wao hivyo vitu wamevifanya, imefika mahali mpaka sasa hivi kuna muda unavyowaza kama unaingiza watu bure, itafika mahali watakudai chakula, itafika mahali watakudai na nauli. Sasa hapo hiyo ni timu au ni genge? Manake unaona kabisa hapo hakuna timu. Ndio maana mimi nasema kuna muda nawaza kwamba hata hela zetu ni chuma ulete zinaenda. Sasa nitamshangaa mtu ambaye atashindwa kujielewa kwa nini aingize uwanjani bure, alafu aje mimi aniambie nimekosa matokeo. Sasa nimepata matokeo, sare ni pointi moja, nimepata matokeo, uje uniseme, unanilazimisha nishinde, unataka nigundue nini hapo kwa Mkapa?
Bwana, safari yako sasa ya kurejea Rushoto zaidi ya kilomita 380, masaa zaidi ya 8.
380.
Kwanza umejipangaje kurejea nyumbani, lakini pia unarejea na lipi kwa wana Rushoto?
Kwanza narudi kishujaa kwa sababu walichonituma wekundu Usambara kimetimia. Timu imeenda hatua inayofuata group stage ambayo kwa Simba ni kawaida. Lakini cha pili, kutokana na harakati kuanzia tarehe 20 mpaka leo sikutulia. Nimechangia damu, nimefanya mambo yote na mji huu una joto sana. Kesho ni siku yangu mimi kupumzika. Alafu kesho kutwa sasa ndo naenda kuwahi, kwa sababu nawahi kuna mambo mengi, unajua kuna masuala ya kupiga kura na nini. Wengine sisi lazima tupige kura. Kwa hiyo nawaambia wana Lushoto tarehe 28 nitakuwa kule ili 29 na mimi niende nikafanye maamuzi yangu kuchagua kiongozi bora.
Katika mchezo wa dabi dhidi ya Azam Dar es Salaam.
Nitakuja. Unajua kwanza sasa hivi Lushoto pamekuwa mjini. Kuna magari mpaka saa 12 jioni.
Kwa hiyo mimi naweza nikapiga kura siku ile ile afu nikapanda gari nikarudi, kwa sababu mimi kwenye Simba mechi ambazo naziona zina umuhimu na zinanihitaji mimi kama mwanahamasa lazima nifike hapa.
Bwana, tukushukuru sana kiongozi na nikutakia safari njema utakaporejea nyumbani. Salimia familia, wana Lushoto, waambie SDK Media iko sambamba nao.
Na wanaifuatilia sana SDK Media, kila mnapopandisha chombo wanafuatilia, kwa sababu ni watu ambao mko makini sana. Hata interview zenu zimekaa kitaalamu, hazina yale mambo ya mitego mitego ya kutoana mchezoni na nini. Kwa hiyo SDK inafuatiliwa sana Lushoto, na wana Lushoto mara nyingi hata mnapoposti wao wananiambia niwatumie linki, yani hawataki sijui download nitumie nani, wanataka linki ili waongeze viewers, SDK ikue ifike mbali, hiyo chombo kikubwa tena cha habari ambacho ina waandishi makini, kameramani makini na mtu anaye host yuko makini. Kwa hiyo nawaambia SDK Lushoto ni marafiki zenu.
Bwana.